Dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Taifa Kahama kwenye mchezo namba 22. Ilikuwa ni mechi kati ya timu ya MBULU Mission walikuwa uwanjani kucheza na timu ya Mwime Football Club. MBULU Mission amefanikiwa kuibuka na alama tatu muhimu na ushindi wa magoli 3-1. Wao wanatengeneza nafasi kubwa, wakishinda mchezo wa mwisho wanaingia kwenye hatua ya 16 bora, wanacheza na timu ya Azania. Ninao makapteni kwanza wa timu zote mbili, nikianza na Kapteni Edward Nkiligo. Mmecheza vizuri sana na hongereni, mmepata ushindi magoli 3. Una nini cha kusema kama kapteni?
Cha kusema cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mechi salama na tumemaliza mechi salama, na pia katujalia tumepata ushindi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Leo mmekujaje na nini kilichosababisha mchezo wa kwanza mkapoteza goli 4? Leo mmekuja tofauti, mnashinda goli 3. Utofauti ulikuwa wapi hasa?
Utofauti ni kweli, mechi ya kwanza tulipoteza matumaini, sababu tulichezea nafasi pia na makosa kidogo kidogo ambayo yalijitokeza. Nadhani mechi ya leo tumeweza kuyafanyia kazi, hatimaye tumepata ushindi.
Unawaahidi nini mashabiki wa timu yenu kwenye mechi inayofuata? Mnacheza na wapinzani wenu ambao ni timu ya Azania kwenye mechi ya mwisho.
Azania tunawaheshimu, ni timu nzuri, kwa hiyo tujipange, mpira ni dakika 90. Naamini mashabiki wetu waje kwa wingi, watusapoti, naamini tutashinda.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Okay, nataka nizungumze na kocha Ali. Pengine Ali tuzungumze bana. Hongera sana, umetengeneza timu na mmeshinda. Mechi ya kwanza mlipoteza, mechi ya leo mmepata ushindi mnono. Una nini cha kusema kuhusiana na mchezo huu?
Kwanza mimi nachukua nafasi hii kuipongeza timu yangu kwa ushindi ambao wameipata. Nawapongeza vijana wangu kwa kupambana na kuhakikisha kwamba timu yetu inaibuka na ushindi na inachukua point 3 muhimu. Lakini pia nawapongeza sana timu ya Mwime, wamecheza vizuri. Matokeo ya mpira ndio hivyo, lazima mshindi apatikane au draw. Kwa hiyo wasikate tamaa, bado wanayo nafasi. Wana wachezaji mzuri na wana timu mzuri, waendelee tu kujipanga vizuri.
Okay, kwa namna ambavyo leo mmebadilisha nini tofauti na kile ambacho kilionekana kwenye mechi ya kwanza?
Kikubwa leo tumeingia uwanjani tukiwa na experience kwa sababu timu yetu ndio mara ya kwanza kushiriki katika mashindano kama haya. Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa experience kwa wachezaji ilikuwa ipo chini, lakini sasa hivi tunamshukuru kocha amejitahidi kuwapa confidence wachezaji wetu, kama mnavyoona wamecheza vizuri na wameweza kuscore. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimetubeba ni experience kubwa ambayo tumeipata kutokana na ile game ya kwanza.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wa Mbulu kwa mechi inayofuata mnacheza na Azania? Ndio mechi yenu ya muhimu, mkishinda hiyo mechi mnakwenda kwenye hatua ya 16 bora.
Na kitu ambacho napenda kuahidi mashabiki wetu wa Mbulu kwamba timu yetu itaendelea kupata ushindi. Najua Azania ni timu ngumu, ina wachezaji wazuri na ina uongozi mzuri, lakini na sisi kama Mbulu tumejipanga kuhakikisha kwamba sio tu kufika nane bora, tunataka tuoneshe kabisa mapinduzi ya mpira katika wilaya hii ya Kahama. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri na naamini tutapata ushindi pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huu ni upande wa timu ya Mbulu Mission. Ninaye kapteni wa Peter Shabani. Mmecheza vizuri lakini mmepoteza, mmefungwa goli 3. Nini ilikuwa changamoto? Mlikuwa mnaushika mchezo lakini mmejikuta mnakosea na kuruhusu magoli 3. Unahisi nini kilichokuwa kama sababu?
Sababu hapo ni nikiangalia hapo mchezo ulikuwa mzuri, tumemaliza salama, lakini tumepoteza. Lakini nachosema tujitahidi tu awamu nyingine inayofuata tucheze mpira fresh, lakini tumepoteza, ndio mchezo ulivyo.
Okay. Sawa. Wamewazidi wapi leo wapinzani wenu?
Walipotuzidi hakuna popote pale, lakini ni mchezo tu umetokea kama hivyo. Ni bahati yao tu tuseme. Hawatajizidi popote yani.
Shukrani sana.
Haya, poa.
Okay, Upina Nyerere, mmepoteza na wewe ndio ulikuwa unaongoza idara ya ulinzi. Mmecheza vizuri kipindi cha kwanza lakini mmejikuta mnaruhusu magoli 3. Nini kilitokea?
Cha pili, katikati pale tulizidiwa, mid pale zilivurugwa, naona na formula tukazidiwa, ndo tukafungwa.
Okay. Kwa hali hiyo sasa unaionaje timu yenu na nafasi yenu katika mchezo unaofuata? Unawaambiaje watu wa Mwime?
Watu wa Mwime inabidi tu watupongeze na zaidi ya kupambana, unaona kadiri wa uwezo tumetolewa, hakuna shida, tutaendelea kupambana pia.
Okay. Shukrani sana.
Haya, poa.
Mr. Ice, nataka kidogo tuzungumze maneno mawili, unasemaje kwa mashabiki wa soka? Wewe ni jana ulitamba ukasema leo lazima mnawanyoosha hawa. Mr. Arsenal, msemaji wa timu ya Mbulu Mission, imekuwa hivyo, una nini cha kusema?
Nashukuru mashabiki wote waliokuja na tutaenda kufanya makosa yaliyojitokeza mechi hii ili kwa ajili ya mechi ya mwisho na Azania ni wazuri, lakini lazima tupate ushindi ili kuhakikishia ushindi, na kawaida tutaendelea kujaza ushabiki, kawaida yetu kujaza ushabiki. Asante.
Okay. Kwa hali uliyoiona na vile mlivyocheza, unaiona dalili ama dira ya nyinyi kusonga mbele kwenda kuingia kwenye sita bora? Maana mnacheza na Azania, timu ngumu.
Tunajua tushacheza nao mechi za pre-season, tuliona madhaifu yao, madhaifu yetu. Kesho tutajitahidi sana kufight kama leo tulivyo fight. Hata na watu tulicheza nao pre-season, baadhi ya game walikuwa wanatufunga nyingi, wenyewe walikuwa wanashinda, lakini tulifanyia makosa yetu masahisho, na in short kuanzia kesho mwalimu anakuwa asharudi kambini, tunaanza tena na programu mpya. Na injury ilikuwa ya mchezaji mmoja aliyobakia, tunaendelea kuangalia namna nzuri ya kupata ili apone, ambaye ni Lackford. Tutajitahidi apone haraka, kwa maana kila mchezaji ni muhimu, kwa maana mechi ya mwisho tutatumia silaha zote. Asante.
Shukrani sana.
Asante pia.
Kutoka hapa uwanja wa Taifa Kahama, mimi Filipo Chimi, nyuma ya kamera ni Peter Kimisha Hans Kim. Chao.